Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu al-maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama, hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam, Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, ima baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine tukipeana taarifa ya dua inayofahamika kama Duaul Qahariya wal Qayyumiyya. Ni dua ambayo inazalishwa kutokana na maneno matukufu, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina lake Allah Al-Ghalib, Al-Qaharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Lengo ni kumuomba ushindi Allah Tabaraka wa Ta'ala dhidi ya maadui na uadui. Pia ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala auteze nguvu uadui na maadui, lakini pia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie uhai katika majambo yetu, lakini yeye ndiye awe msimamizi wa mambo yetu. Ndiyo maana ukaona yamehusika sana majina haya Al-Ghalibu, Al-Qahharu, Al-Hayyu, Al-Qayyum, na dua yenyewe ikaitwa Duaul Qahariya wal Qayyumiyya, dua ambayo ina peji 22. Dua hii ijaza yake tumeipokea kutoka kwa shekhe wetu Abdul Qadir al-Mu'tazi ambaye anaishi nchini Yaman katika mji wa Dammaj. Na jambo lolote unapolipokea kwa ijaza, ukilifanya basi halina upinzani, majibu yake ni ya haraka sana. Na mahala popote nilipoifanya Duaul Qahariya wal Qayyumiyya, watu walipata majibu yao haraka sana. Tena wengine walianza kuona majibu yao pale pale kabla ya kunyanyuka kutoka katika majlisi ya dua. Na mimi naamini ndugu mtazamaji, endapo utashiriki katika dua hii ukiwa na iman, ukiwa na yaqini, ukiwa na ikhlasi, kwanza utajinasua kutoka katika dimbwi la matatizo, lakini pia utayaweka mambo yako kuwa katika mustawa. Ndugu mtazamaji, dua hii Al-Qahariya wal Qayyumiyya tunakusudia biidhnillahi tabaraka wa taala kuifanya mapema tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Jumapili, kuanzia majira saa 12 alfajiri hadi saa 7 mchana. Ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale watakaoshiriki katika dua kubwa hii, unachotakiwa kukifanya, utatoa sadaka ya shilingi 10,000 na utapatiwa kadi yako. Mbali na kupatiwa kadi, utapewa karatasi tatu. Nimezungumza katika video nyingine, ni karatasi ambazo zina mimu tatu, na mchoro ulioandikwa katika karatasi hizi ni aya ya 18 katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu alipowazungumza wale ashabul kahfi, watu wa pangoni, akasema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal. Karatasi moja utaifunga mkono wako wa kulia, utamshika ngamia, utaweka nia. Karatasi nyingine utaweka kichwani na nyingine utaweka tumboni. Nisingependa katika video hii kuzungumzia utaratibu wa dua namna itakavyokuwa, kwa sababu nilizungumza katika klipu iliyotangulia. Lakini katika klipu hii nitagusia tukio muhimu ambalo liliwahi kutokea wakati wa Nabiyullahi Musa alayhi salam na wana wa Israel. Mmoja katika wana wa Israel alimuua nduguye kwa sababu za kurithi.
Na mauaji haya aliyafanya kwa siri, hakuna alojua. Ikawa sasa hawa ndugu wengine wataka kujua aliyeua ni nani. Wakamfuata Nabiullahi Musa, wakamwambia, ewe Musa, tunataka utuombee kwa Mola wako atubainishie, atuwekee wazi nani ameua. Hawa wana wa Israeli fikra zao na matarajio yao ni kwamba Musa atakuja na jibu aliyeua ni fulani, lakini jibu likaja tofauti kabisa. Unajua Musa aliwaambia nini? Aliwaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Hawa wana wa Israeli kwanza wakashtuka, sisi tunataka tujue aloua nani, jawabu linalokuja tuchinje ng'ombe, huu ni utani huu. Wakamwambia, atatakhidhuna huzwa, Musa unatufanyia utani, Musa unatucheza shere, sisi tunataka tujue aloua ni nani, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Nabiullahi Musa alayhi salam akawaambia, mimi nimetakasika na kufanya utani katika suala ambalo ndani yake kuna kheri kubwa, ndani yake kuna mafundisho makubwa. Akawaambia, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni miongoni mwa watu wajinga. Nikifanya utani kwenye jambo hili mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu wajinga, na mimi ni muhali kuwa hivyo, isipokuwa kuna fundisho kubwa litakalopatikana kupitia kuchinja. Ukapita mjadala mrefu kutaka kujua ni ng'ombe gani, ana rangi gani, ana sifa zipi, mpaka baadaye wale wana wa Israeli wakajua wachinje ng'ombe yupi, wakamtafuta wakamchinja. Tunaambiwa waliambiwa wachukue kiungo cha yule ng'ombe wampige yule maiti, na kweli wakafanya hivyo. Yule maiti alipopigwa na kiungo cha yule ng'ombe, pale pale akawa hai na akasema aliyeniua fulani, kisha akafa. Hawa maombi yao yamejibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya ibada ya kuchinja. Kwa hiyo dua yoyote inayoambatana na ibada ya kuchinja, majibu yake sina shaka wala wasiwasi huwa ni haraka sana. Na ndio maana dua yetu inayoitwa Al-Qaharia wal-Qayyumia inaambatana na ibada ya kichinjo, na kichinjo chenyewe ni ngamia. Na tayari ngamia tumekwishamleta katika jiji hili la Mwanza, anapatikana katika ofisi zetu zilizopo hapo Mbugani, Soko Jipya. Kwani unadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hamjui aliyeua? Kwani unafikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anashindwa kutaja aloua ni fulani? Lakini ilitakiwa iwe ni fundisho kwetu sisi tunapokuwa tuna mazito mfano wa haya yametuelemea katika afya zetu, biashara zetu, mali zetu, ndoa zetu, tunataka kumuomba Allah, basi ni vyema maombi hayo yaambatane na kichinjo, na ndio maana dua yetu tunaiambatanisha na kichinjo. Huyu ngamia huyu, kwanza utamshika wewe mwenyewe na kuomba dua, lakini pia utakaa katika dua ul-qaharia na kuweka manuizi. Kwa hiyo hatakuwa ngamia wa kawaida, isipokuwa atakuwa ni ngamia dawa, na nyama yake pia itakuwa ni dawa mara mbili. Ni dawa kwa sababu yeye mwenyewe ngamia nyama yake ni dawa, lakini pia ni dawa kwa sababu amefanyiwa dua na umemuomba Mwenyezi Mungu afanye kuwa ndio fidia ya matatizo uliyo nayo. Ndugu mtazamaji, kwa nini tunamwambatanisha ngamia na isiwe ni ng'ombe wala kondoo wala mbuzi? Ni kichinjo kitukufu. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi wanadamu hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Linapotumika neno nadhara ni kutazama kwa kufanya utafiti. Ngamia ana faida gani unapomwambatanisha na dua? Lakini kile alichonacho ngamia, ikiwemo nyama, maziwa, mafuta, kinyesi chake, mkojo wake, una faida zipi katika afya ya mwanadamu na katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla? Hilo ndilo analolikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, lile neno nadhara ni kufanya utafiti.
Na ndio maana hata katika ilmu almustalahi tunaambiwa ile khabarul ahadi, zile hadithi ambazo ni ahadi, yufidu ilmu nadhari, zinafidisha elimu ya kufanya utafiti, kuna usahihi kwenye hadithi hii. Lakini ukisikia hadithu ambayo ni mutawatira, yufidu ilmu dharuri, hakuna haja ya kufanya utafiti. Kwa hiyo neno an-nadhari ni kufanya utafiti, ngamia ana nini unapomwambatanisha na dua, lakini ngamia ana nini katika vitu alivyo navyo. Hicho ndicho anachokikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tumefanya utafiti, dua inayoambatana na ibada ya kichinjo, na kichinjo chenyewe anapokuwa ni ngamia, majibu yake huwa ni ya haraka sana. Lakini ngamia huyu tunaambiwa lahu khalqun ajib, ana umbile la ajabu sana, hata ukitaka kumtazama tu. Wa tarkibun gharib, na vitu alivyo navyo ni vitu vyenye kustaajabisha, namna ambavyo watu wamepona maradhi yao kupitia nyama, kupitia maziwa, kupitia mkojo, kupitia kinyesi na vitu chungu nzima alivyo navyo ngamia. Tarkibu na ajib. Lakini tunaambiwa lahu ghayatul quwwa, ngamia ana nguvu ya ajabu. Wayatahamalu mashaqqatan kabira, na ana uwezo wa kuvumilia matatizo makubwa namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa anapofanya safari zake za jangwani, anaweza akatembea mwezi mzima bila kunywa maji. Ni mnyama wa ajabu sana. Ngamia unaweza ukamtumia kwa kumpanda na kisiwe chochote, lakini pia unaweza ukamtumia kwa kumbebesha mizigo na akabeba. Ana manufaa mengi sana ngamia, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Tumtazame ngamia kwa kumfanyia utafiti, lakini tumtazame ule utazamaji wa mazingatio. Kuna vitu ambavyo sisi pia tunaweza kujifunza kupitia ngamia. Moja miongoni mwa mambo ambayo anayo ngamia tunaweza hata sisi wanadamu kujifunza, huwezi kumlinganisha na mnyama mwingine yoyote. Hebu mchukue punda, anapotaka kufanya tendo la ndoa huwa anafanya hata mbele za watu, kadhalika ng'ombe, bata. Ndio maana kuna bwana mmoja, wale jogoo pamoja na kukujike walifukuzana, yule jogoo na kukujike mpaka wakafika mbele za watu, wakawa wanafanya lile tendo la ndoa. Sasa shekhe, bwana mmoja alikuwa pale akamuuliza shekhe, shekhe, tunataka utuambie kwa nini hawakufanya kule mpaka wamekimbizana, wamefika mbele za watu, wamekamatana, ndio wanafanya kitendo cha aibu. Shekhe akamwambia, mimi sio kadhi wao, kwa siwezi kulihukumu hili jambo. Ndivyo walivyo hayawani, wanyama na ndege. Huwezi ukawalinganisha na ngamia. Punda anafanya mahala popote tendo la ndoa, lakini pia ng'ombe, kondoo, mbuzi kadhalika. Ngamia huwezi ukamshuhudia, hata kama wewe unamfuga huwezi ukashuhudia. Tumewahi kupokea kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa anafuga ngamia. Sasa alikuwa akiwawinda sana ngamia ili apate kushuhudia wanapofanya tendo la ndoa. Hakuweza kushuhudia, akawavizia wakiwa majangwani kule. Wakati anakwenda, wale ngamia wakawa wanapata hisia kwamba kuna binadamu anakuja na anataka kufuatilia kujua tunafanya vipi tendo hili la ndoa. Wao kwa sababu walikuwa kwenye prosesi hizo waliendelea, lakini walipomaliza kufanya lile tendo la ndoa, huyu bwana anarudi huku mjini, wale ngamia walimtafuta mpaka wakampata. Kilichotokezea, walimuua. Huyu ndio ngamia ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Tumwangalie na tufanye utafiti, kaumbwa vipi ngamia huyu. Ndiyo tunayemwambatanisha, ndiyo muambata wetu na dua yetu al-Qaharia wal-Qayyumia. Tumefanya utafiti na majaribio, majibu ya dua ya ngamia ni ya haraka sana. Una tatizo la maradhi, jiandikishe. Una tatizo la biashara, jiandikishe. Tatizo la ndoa, tatizo la kazi, matatizo chungu mzima biidhnillahi alkarim yatatatuliwa kwa dua hii inayoambatana na kichinjo cha ngamia. Nitakumbusha tena, dua hii itafanyika mapema tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Itakuwa siku ya Jumapili kuanzia majira saa 12 alfajiri hadi saa 7 mchana. Inafanyikia jijini Mwanza, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Wewe mkazi wa Mwanza unaruhusiwa kushiriki kwa kuja ofisini na kukata kadi yako kwa sadaka shilingi 10,000. Lakini kwa yule ambaye yuko nje ya mji wa Tabora anaweza akawasiliana na sisi kwa namba hizo, Akalipa, tukamtunzia kadi yake. Lakini pia kwa wale ambao wanaishi nje ya nchi pia wanaweza wakashiriki, wanaweza wakawasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp. Tutawaelekeza namna watakavyoshiriki wakiwa huko huko. Na kwa bahati nzuri tutakuwa live kupitia Abu Jadawi Online TV na kupitia Zainab Online TV na ZVP. Mtu unaweza ukashiriki ukiwa hata nje ya nchi. Huyu ndio ngamia. Lakini ngamia huyu ana faida kubwa sana kupitia nyama yake, na ndio maana baada ya dua tu ikishamalizika utakabidhiwa pakeji maalum ya nyama ya ngamia. Wewe ulioko nje ya nchi ambaye huwezi kufika utashiriki kwa dua tu, lakini wewe ambaye utakayebahatikiwa kufika utapatiwa pakeji maalum yenye nyama ya ngamia. Kwa nini nyama ya ngamia? Ni nyama dawa. Nitataja faida kadhaa ambazo zinapatikana kupitia nyama ya ngamia. Faida ya kwanza, yudhhibu humma radai. Yoyote atakayeitumia nyama hii ambayo imeambatana na kisomo inaondosha zile homa za mara kwa mara. Homa za mara kwa mara ni zipi? Unaugua, unapimwa, unaambiwa una malaria, unakwenda unatumia dawa, unapona wiki moja, wiki mbili, kisha homa inarudi. Homa za mara kwa mara. Wakati mwingine unakwenda kupima, malaria haionekani, lakini wewe unajisikia unaumwa. Homa za mara kwa mara. Yudhhibu humma radai, zinaondosha homa za mara kwa mara. Hiyo ni faida ya kwanza. Utapata nyama ya ngamia kwa kuwa tu umejiandikisha. Lakini faida ya pili, yuqawi albadan, inaupa nguvu mwili. Mashtaka mfano haya tumeyapokea sana. Mtu anakuja, shekhe, mimi naishiwa nguvu, napotembea kama viungo vinataka kuchomoka hivi, nimetumia kila aina ya dawa lakini sijapona. Nyama ya ngamia inayoambatana na duaul qaharia wal qayumia inakwenda kuupa nguvu mwili. Muhimu ni kujiandikisha upatiwe kadi ili uweze kushiriki. Lakini pia nyama hii ya ngamia yudhhibu urqanul aswad, inaondosha ile homa ya manjano. Lakini ni homa ambayo inamfanya mtu ukimtazama machoni, macho yake yanakuwa meusi. Hii ni homa ya manjano, lakini inamgeuza mtu kuwa mweusi katika macho. Ukitumia nyama ya ngamia hasa inayoambatana na kisomo hiki Alqaharia walqayumia, inakwenda kuondosha tatizo hilo. Lakini pia faida ya nne, yudhhibu hurqatul bawl. Kuna mtu mwingine akikojoa mkojo unawasha kweli kweli, yani kama ni mwanamume anatamani achukue kijiti aingize kwenye tundu ya mkojo kwa ajili ya kuondosha muwasho. Wapo watu wana tatizo hili, na hapa ndipo ninasema hata wale wenye magonjwa ya zinaa, iwe ni kaswende, iwe ni kabambaru na mengine yanayofanana na haya, ukitumia nyama ya ngamia na hasa hii iliyofanyiwa duaul qaharia wal qayumia, inakwenda kuondosha matatizo hayo. Lakini nyama ya ngamia faida yake ya tano, yanfa'u zukam. Wapo watu ambao wana allergy, akipata vumbi kidogo tu anapatwa na mafua, perfume harufu yake kidogo tu mafua yanamkamata, yanamshika. Sasa inaondosha allergy hii na allergy nyingine ambazo anazo mtu. Ukitumia nyama ya ngamia ambayo itaambatana na duaul qaharia wal qayumia, inakwenda kuondosha hayo biidhnillahi alkarim. Lakini faida ya sita, yualiju awrama alkabid, inaondosha tatizo la ini kuvimba. Kwa yule mtu ambaye ini lake limevimba au ini limepungua size au limepunguza uzito, na dalili ni tumbo kujaa maji. Sasa ukijiona una dalili hizo, njoo upate hii nyama ya ngamia inayoambatana na duaul qaharia wal qayumia. Lakini pia inatibu bandama. Alimuradi huyu ngamia huyu, ukiachilia mbali nyama yake, kila kitu alichonacho kina faida katika afya ya mwanadamu na katika maisha yake kwa ujumla. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, hivi hawa wanadamu wana nini? Hawa mtazami ngamia namna alivyoumbwa? Tufanye utafiti, nyama yake na nini, maziwa yake yana nini, kwato zake zina nini, mkojo wake una nini, kinyesi chake kina nini, na hata nyoya zake zina nini. Hilo ndilo analolikusudia Allah tabaraka wa taala. Utapata nyama hii ya ngamia kwa wewe kujiandikisha kwa sadaka shilingi 10,000, upatiwe kadi. Hiyo kadi ndio tiketi ya kuingia katika dua. Lakini faida ya saba ya nyama ya ngamia, faida ya nane, tayib, nyama ya ngamia. Faida ya nane, Inakwenda kuondosha gesi katika tumbo kwa wale ambao wana tatizo la gesi. Na unapokuwa una gesi katika tumbo, haja kubwa utapata kwa shida, na ukipata haja kubwa kwa shida, kiuno kitauma, mgongo utauma, lakini hata nguvu za kiume unaweza ukapoteza. Lakini wataalamu wamefanya utafiti wakasema, fal ahsan aklu lahm al-ibli ma'a labanihi, iliyo bora zaidi ni mtu kula ile nyama ya ngamia pamoja na maziwa ya ngamia. Tena wanasema inatibu magonjwa mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Lakini wataalamu wakasema, idha aghlaita baulahu, ukiuchemsha ule mkojo wake halafu ukanywa, inakuwa ni mudhadatu lilhayawi, ni kama vile mfano wa antibiotic. Mkojo unakwenda kupambana na matatizo mengi ulionayo katika mwili. Watu wanaweza wakasema, mkojo najis, vipi tena tunaambiwa tunywe? Hatukuanza sisi kuyasema haya. Aliyoyasema ni yule ambaye anasifiwa ndani ya Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume yuwasema katika hadithi aliyoikharij Imamu Bukhari na Imamu Muslim, anasema nini mtume? Anasema, alaikum bil albani al-ibli wa abwaliha, jilazimisheni sana nyinyi kunywa maziwa ya ngamia na mikojo ya ngamia. Fa innaha shifaun wa dawau, hakika maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia ni ponyo na ni dawa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hasemi urongo. Lakini pia tunaambiwa idha aghlaita baulahu ma'al harmal, ukifanikiwa kuupata ule mkojo wake ukachemsha na dawa inayoitwa harmal. Hii dawa inayoitwa harmal, hata ukienda katika maduka ya dawa za kisunna utaipata hii harmal. Unatia harmal kwenye mkojo wa ngamia kisha unachemsha. Wala takhtal arjula mutaallima au mutawaqida au mutahaddira au mutawarrima sakanaha mujarrab. Kisha ule mkojo ukawa unapaka ile miguu yenye kuuma sana na kuwaka moto na kufa ganzi na kuvimba, tunaambiwa sakanaha mujarrab. Jambo hili linakwenda kuondosha kabisa matatizo hayo mara moja. Alimuradi kila alichonacho ngamia kina faida katika afya ya mwanadamu na maisha ya mwanadamu kwa ujumla, ikiwemo nyama yake ambayo utapatiwa baada tu ya kumalizika dua, ikiwa imewekwa kwenye pakeji maalum. Dua hii itafanyika mapema tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022, itakuwa ni siku ya Jumapili, kuanzia majira saa 12 alfajiri hadi saa 7 mchana, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Jiandikishe mapema kwa sadaka shilingi 10,000 ili uweze kupatiwa kadi yako. Duaul Qaharia wal Qayyumia itakayoambatana na ngamia ikikupita, utaipata lini tena? Isome kwa utaratibu huu na mnyama mwenyewe awe ngamia, huwezi ukaipata dua mfano wa hii. Almuhimu ni kujitahidi na kumwomba Allah kuwafikishe. Mara unapolisikia tangazo hili ni kuwahi mapema katika ofisi zetu na sadaka ya shilingi 10,000 na kujiandikisha. Na wewe ulioko nje ya nchi unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp kwa namba zinazopita hapo, tutakupa utaratibu wa kujiunga katika dua hii kubwa. Lakini faida nyingine, labanuhu yanfa'u min almaradhi sukar, maziwa ya ngamia kwa wale wenye maradhi ya sukari inasaidia sana na kuponyesha ugonjwa wa kisukari. Kwa nini? Kwa sababu maziwa ya ngamia hayana siagi, maziwa ya ngamia hayana krimu, wala huwezi ukatoa samli. Wa yusaidu alam almafasil, na yana msaada mkubwa biidhnillahi alkarim kutibu maumivu ya viungo. Hapa nataka kuonyesha tu kila kitu alichonacho ngamia kina faida, ndio maana pia nimezungumzia maziwa yake. Lakini pia ba'ruhu yanfa'u zi'af, kile kinyesi chake ukikikausha ukajifukiza, kama una tatizo la kuvujwa na damu puani mara kwa mara, lile tatizo linaondoka biidhnillahi alkarim. Kinyesi cha ngamia hiki hapa naonyesha kwamba kila kitu chake usije ukadharau, kina faida kubwa. Lakini faida nyingine, idha ataita saqa almar'a allati la tahbal, ukiukata ule muundi wake vizuri kisha ukamfunga yule mwanamke ambaye ni tasa hazai, akashiriki tendo la ndoa na mumewe katika kile kipindi cha ovulation, tunaambiwa fa innaha tahmal biidhnillahi ta'ala, Mwanamke yule atakamata ujauzito kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida nyingine tunaambiwa sanamuhu, sinamuhu, ile nundu ya ngamia ukiyayusha unapata yale mafuta. Yaqta'u damma wa yukhallisu rahima, inakata damu ya hedhi kwa mwanamke ambaye anaingia mfululizo, lakini inafungua kwa yule mwanamke amefunga, na inakwenda kusafisha female reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamke kama ana shida katika uzazi. Na kubwa zaidi, yaqta'u albawasir, inakata bawasiri. Tutamuelekeza yule mwenye bawasiri anatumia vipi. Ni mafuta ya ngamia. Mada tunazungumzia nyama, lakini hapa nataka kudadavua alimradi uweze kuona tu kwamba kumbe hakuna kitu kilichoko kwenye mwili wa ngamia ambacho hakina faida. Kila kitu kilichoko katika mwili wa ngamia kina faida kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa, hivi hawamwangalii ngamia namna alivyoumbwa? Mbona wanapitwa na manufaa mengi kwenye maisha yao na katika afya zao, na wakati mimi nimewapa silaha. Allah anashangaa, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Tumtazame kimazingatio, lakini tufanye utafiti, ana nini, ana vitu gani ambavyo vitatusaidia sisi kwenye afya na katika maisha yetu kwa ujumla. Lakini tunaambiwa idha sukhina lahmuhu, ikichemshwa nyama yake, waudhi'a fihi thumu walbasal walfilfil, kukawekwa kwenye nyama yake kitunguu saumu na kitunguu maji na pilipili, ikachemshwa supu vizuri kabisa, yusaidu fi binai albaiti, mtu ambaye hawezi kuperform tendo la ndoa ataperform vizuri, awe ni mwanamke awe ni mwanamume. Na siku hiyo tutakupatia nyama kwenye pakeji maalum, utaichemsha kwa kitunguu saumu, kitunguu maji, pilipili, utatumia, halafu uone namna itakavyokufanyia katika tendo la ndoa. Hizo ni faida. Huwezi kuipata nyama hii mpaka ujiandikishe kushiriki katika dua Alqaharia Walqayumia. Lakini ngamia ana kwato za ndani zile, ukizichukua zile kwato zikakatwakatwa vizuri vipande vidogo vidogo, kisha ukatia kwenye blender ukasaga, ukapatikana ule unga wa kwato zile. Ukichukua ule unga ukatia kwenye maziwa fresh, au unaweka kwenye supu yoyote ile, iwe ni jogoo, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, ukanywa, fa innahu nafi'atun jidda fil jimai. Hiyo ina faida kubwa sana kukufanya wewe uweze kuperform vizuri katika tendo la ndoa, uwe ni mwanamke uwe ni mwanamke. Muhimu ndugu mtazamaji ni kujiandikisha katika dua hii kubwa ya ngamia. Kwanza upate dua yenyewe Alqaharia Walqayumia, lakini upate nyama yenyewe ya ngamia ambayo ni nyama dawa. Siku zimekwisha. Dua itafanyika tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 12 alfajiri mpaka saa 7 mchana. Kushiriki ni kufika tu kuanzia sasa kituoni. Lipa shilingi 10,000 utapewa kadi yako na karatasi hizo tatu na maelekezo mengine utayapata hapo. Tumuombe Allah azidi kutuengaenga ili tufike siku hiyo na atuwafikishe. Innahu almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.